Is an altar? Madhabahu ni nini? Madhabahu is a place of appeal. Ni mahali pa kukatia rufaa. I'll give you scriptures. Ni mahali pa kukatia rufaa.
Oh yes.
Let me give you a few scriptures. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17. Sasa rudi, umeteseka imetosha, go back to town.
Oh yes.
So anarudi mjini, hapa anakutana na Ahabu mfalme, baada ya kuwa Mungu amemwambia go back to town. Ndio Biblia inasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israel? Ahabu yuko kwenye war mood, yaani anataka kupigana na mtu ambaye ameteseka, anajificha kwenye mapango, anatafuta chakula kwa shida, amejificha. The Bible goes on to say verse 18, naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israel, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nao wamewafuata mabahali. Sasa sitasoma ile story yote maana ni ndefu.
Oh yes.
Ili Eliya arudi town atulie bila mtu yoyote kumpiga na kumwonea, ilibidi awaambie ili tuelewane, waambie mfalme, go to the next verse and you see. Akamwambia wewe nikusanyie wana wa Israeli, kusanya mabahali wote na manabii zao, tupande mlimani.
Oh yes.
Basi sasa upeleke watu ulikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel. Akamwambia tukusanyike. Yeye ujanja na ufanya, anataka katie rufaa jambo lake, lakini njia na eneo pekee anakolikatia rufaa ni eneo ambalo lina madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo akamwambia tukutane Karmeli pale.
Oh yes.
Yeye mfalme akajua ni that is very easy thing. Kawaambia wajumbe, mpite mkusanye watu mji mzima, mwambie tukutane mlimani. Yeye Eliya anajua natafuta kitu hichi niwafikishe kwenye madhabahu.
Oh yes.
Katika maombi nitakayoomba jioni ya leo kwa ajili yako, ninao watu ambao nitawaita kwenye madhabahu hii.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Why unapaswa kukata rufaa? Unasema nisumbuka, nimeteseka, njoo kwenye madhabahu yangu tukutane hapa hapa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ndivyo unavyopaswa kufanya baadhi ya vitu, uvikatie rufaa kwenye madhabahu ya Mungu wako aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Umepiga vita, umekesha wewe, kama wewe unasema leo tukutane madhabahuni. So Elia akawaambia tupande pale, na Mungu alivyo mzuri, wale na ujinga wao wakapanda mlimani wote.
Oh yes.
Eliya akasimama akawaambia, jamani, tumekutana hapa, mtupe dume la ng'ombe, tutengeneze madhabahu, tuchinje chinje, tuliweke pale, tumuite Mungu. Atakayeshusha moto pale, huyo ndiye Mungu.
Oh yes.
Haka kamchezo manabii wa Baali walikuwa wanakajua kushusha moto ni jambo na ndio maana walikubali.
Mm-hmm.
Wangekuwa hawajawahi kulifanya, wasema we koma kushusha moto. Lakini wasema very simple, sawa. Akamwambia sasa ninyi ndio wa kwanza, fanyeni, ninyi ndio wa kwanza. Wakaweka dume, wakatengeneza Biblia inasema waliita siku nzima, wakajikatakata mpaka damu zao.
Oh yes.
Mungu wao hakushusha moto hata kidogo.
Oh yes.
Kaanza kuwacheka, he, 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 he. Mungu wenu kalala we, he, he. Kawadhihaki, kawacheka. Kadiri anavyocheka ndio wanachanja zaidi, wanacheza, wameruka kichawi chawi, wanacheza. Mungu alisema chezeni, zote walizitoa, hazikuleta majibu. Akafika jioni saa 12 akaambia, jamani, mmepambana sana na mimi mniruhusu kidogo.
Uh-huh.
Yeye anajua wakiniruhusu nikiweka madhabahu, nikatoa dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu wangu, nimewamaliza.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
The Bible says walifanya kama alivyofanya, akafanya jambo la tofauti, akawaambia tafuteni maji, hichi cha kwangu mlichoweka pale, mkimiminie kiloe kijae.
Oh yes.
Wao walifikiri siri ya kumimina maji ni kumfrustrate, ni kumharibia. Kumbe yeye anajua. Ukisikia neno dhabihu ni jambo ambalo it's extraordinary, si kama la mwingine.
Oh yes. Oh yes.
Wao wana ng'ombe, wana kuni, wana kila kitu. Yeye akasema ni nini cha ziada mimi nimefanya? Waweke maji. Kile kilicho adimu ndicho nitakachoweka kikimiminika pale, nimewapiga tayari.
Oh yes.
Wakamwaga kwa fujo, wanachukua maji ikulu, maji ya ikulu ndio bwa, kwa fujo za bwa. Una watu ambao huwezi kushindana nao kwa kujibizana nao.
Oh yes.
Una mtu huwezi kushindana naye kwa bidii yako.
Oh yes.
Una mtu huwezi kushindana naye kwa kujitoa wewe.
Oh yes.
Una mtu huwezi kushindana naye kwa kuandika vizuri.
Oh yes.
It is spiritual. Nenda katika realms za juu ushindane naye kiroho.
Oh yes. Oh yes.
Alimwambia kwamba mimi niko peke yangu, waite wote. Alipoweka madhabahu, dhabihu ikawekwa, akakatia jambo lake rufaa, akapata jeshi la kupambana upande wake ambalo alikuwa hana. Mungu anaweza akakuinulia watu ambao watu hawajawahi kuongea nao, wakapitisha jambo lako wewe.
Oh yes. I receive it.
Mungu anaweza akakuinulia mtu kiajabu.
I receive it.
Kikubwa hakikisha you have an altar at your back.
Oh yes.
Katia rufaa jambo lako.
Oh yes.
Ulifeli mwaka jana, mwaka huu kata rufaa tena.
Uh-huh. Oh yes.
Yote aliyekuwinda, aliyekutesa sana, na katia rufaa jambo lako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Popote pale umeshindana na wanadamu, na kata rufaa kwenye madhabahu ya Mungu wa baba yangu.
Oh yes. Oh yes.
Nalikatia rufaa leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nalikatia rufaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nalikatia rufaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kwa imani amen.
Amen.
Madhabahu ni mahali pa maagano.
Oh yes.
It's a place of covenants. Si tu maagano, ni mahali maagano yanakoanzishiwa, maagano hutunzwa na maagano hufanywa upya. Ni bahati mbaya sana kwamba Wakristo wengi wanaishi na wana madhabahu. Kwa hiyo wanateswa na madhabahu za kwao. Kila siku unaandikwa you have no altar. Lakini naona fungo naomba. Sasa unaombaje? How do you fight the devil and you have no altar? Muulize jirani yako. How do you fight the devil?
How do you fight the devil?
Na huna madhabahu.
Na huna madhabahu.
How?
How?
Wakristo, I am telling you, I'm a man of God. Hawana madhabahu. They are just everywhere in every place. Na kisikia kuna mkutano, kimbia huko pale. Kuna hichi, kimbia pale. Maombi, listen to me. Hii Biblia iliandikwa shetani akiwepo.
Yes.
Mnajua hii?
Oh yes.
Biblia inasema alikuwepo bustanini.
Mm.
Adamu anaumbwa yupo. Biblia imekuja kuandikwa shetani yupo. Anaijua kuliko wewe. Amewahi kumchallenge Yesu kwa mistari.
Yes.
Wakajibizana, Biblia inasema akamwacha kwa kitambo.
Mm.
Hapo mwanzo alikuwepo neno, neno. Shetani alikutana na neno akiwa amevaa mwili, amekuja kwetu, wakakutana, ametoka kwenye mfungo wa kavu 40.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Wakajibizana, waka exchange na neno mwenyewe.
Oh yes.
Na shetani akitoka pale amempa changamoto ya kutosha. Yesu akasema toka kwangu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na Biblia inasema shetani akamwacha tu kwamba nitarudi. Akaenda kidogo.
Out.
Shetani haogopi maombi, prayer. Wa Yesu alikuwa amefunga kavu na kuomba 40. Shetani akamtokea. Wewe umewahi kufunga nyingi ngapi? Mweze jirani yako.
Ushaifunga ngapi?
Nyingi ulizofungaga ni ngapi?
Nyingi ulizofunga ni ngapi?
Mmoja akaniambia hapa, mimi nikifunga mbili nakufa. Mnatafuta kunizika bure, wewe niache mtumishi. Mbili tu anasema atakufa.
Mm.
Yesu kapiga 40 kavu. Shetani akamtokea, aha, bring it on. Wewe si mwana wa Mungu, geuza mikate tuone. Ah, kama umeweza. Akambeba akampeleka juu ya kinara, akamwambia unaona hapo? Ruka uone. Biblia inasema atakuagizia malaika.
Aha.
Yesu naye akajibu mstari, akamwambia tushuke, unaona utajiri huu wote?
Aha.
Mimi ndio mfalme wa dunia hii, sujudu nikupe. Shetani haogopi maombi yako, lakini anaogopa, anajiuliza huyo mtu ana agano. Nimekuambia madhabahu ni mahali pa covenant, si tu covenant.
Oh yes.
Agano hufanywa, agano hutunzwa, agano hufanywa upya. It is enacted, it is maintained and it is renewed on an altar.
Oh yes. Oh yes.
Ndio kazi ya madhabahu. Kwa utajiuliza, mimi ni mwana ICG. Muulize jirani, wewe kweli ni mwana ICG, madhabahu inakujua?
Wewe kweli ni mwana ICG, hii madhabahu inakujua?
Moto wa madhabahu hii tukiita fire haushuki kukuteketeza wewe. Ndivyo ninavyopiga vita vya kiroho. Unajua mimi na agano, mimi naweza nikaomba lolote kwenye madhabahu hii, walai ya Mungu.
Oh yes.
Najua I have a valid covenant with the God of this altar.
Oh yes.
I have a valid covenant on this altar.
Oh yes. Oh yes.
Unajua wanaokuonea wana madhabahu zao za uongo za uovu.
Oh yes.
Wewe unaweza ukasimama ndani ya mji unakufanya biashara ukasema kila anayeroga mtaa huu na kufungia milango leo, ukijua na madhabahu inayoni back up.
Oh yes. Oh yes. Mm.
Can you say such a thing? Ukiona una hiyo confidence, basi hauna maagano na madhabahu. Why? An altar is a place of covenant.
Oh yes.
Kama agano lako limeyumba, limekuwa kuukuu, limeharibika, unalifanya upya kwenye madhabahu.
Oh yes.
You renew your covenant. Unasema mimi sitashindwa ndani ya mji wowote.
Oh yes.
I'm a man with the covenant.
Oh yes.
Biblia inasema Mungu alisema agano langu sitalihalifu.
Oh yes.
Mungu amejifunga kutokuhalifu agano lake.
Oh yes.
So unapoingia vita ujue I have a covenant with the God of this altar.
Oh yes.
Ni nani adui aniinukie?
Mm.
Ulize jirani yako, madhabahu hii inakujua?
Madhabahu hii inakujua au wakiita fire, fire na kuelekea wewe.
Au wakiita fire, fire inakuelekea wewe? Akupe jibu hapa alipo. Lakini ukiwa sio, mtu atakuombea maombi kwenye madhabahu hiyo hiyo na utapigwa. Kuna watu humu hata awe nani ajaribu kukugusa, wanatambua na wanajua.
Oh yes.
Ukimgusa mtoto wa kanisa hilo utakutana na vita isiyokoma rohoni.
Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu gani? They have a covenant, a valid covenant with the altar of God.
Oh yes. Oh yes.
Mungu anawajibika kuwafuatilia na kuwalinda.
Oh yes.
Wafalme wa Kwanza 12. Let me show you something there. Somea mstari wa 31 mpaka 33. Biblia inasema, tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wa wana wa Lawi kuwa makuhani. So alipoingia katika utawala, Yeroboamu akaachana na utawala na utaratibu uliokuwepo. Kaachana na makuhani waliokuwa wanajulikana, akajichagulia wa kwake, akawaweka, akaweka Levites wa kwake. Timu mpya, akapiga chini ile aliyoikuta iliyokuwa inajulikana na mbingu, akaweka ya kwake. Ndio ule mstari uliouona. Yeroboamu akaamuru kuweko sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu. Akafanyaje?
Kuiendea madhabahu.
Madhabahu aliyoitengeneza yeye akiwa ameachana na madhabahu ya Mungu. Akafanya vivyo hivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Keep moving. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya. Please move. Tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, nabii akatumwa na Mungu kwa huyu anayevuruga utaratibu, kajiwekea madhabahu yake, kajiwekea Walawi makuhani wa kwake. Kwa hiyo akaja mtumishi wa Mungu akamwambia, okay, tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, na Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Basi huyo mtu Wa Mungu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu. Haongei na Yeroboamu,
Oh yes.
yeye anaongea na madhabahu.
Oh yes.
Aliyekuja kushindana naye ni mfalme, ni mtu mwenye ukuu na majeshi, lakini anapoingia anamkuta anatoa dhabihu kwenye madhabahu ile ile pembeni pale.
Oh yes. Oh yes.
Yeye akuongelea akasemesha, anasema madhabahu, madhabahu. Mtu hawezi kusema kwamba umenitukana mimi kuhani. Yeye alitaja madhabahu, hakumtaja Yeroboamu kabisa. Sasa ona maneno anayoyasema. Bwana asema hivi, anaisemesha nini?
Oh yes. Madhabahu.
Madhabahu. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Hosia, na juu yako atawatambika makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Yaani ile jeshi yote makuhani yule aliyokuwa amewatengeneza, yeye anasemesha madhabahu yake, anamwambia ewe madhabahu, wanatoa sadaka zao hapo, wanatoa kafara zao, wanafukiza uvumba, lakini watoto wao wachinjwe hapo hapo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa nini ile madhabahu inapokea maelekezo yale kuwachinja? Haiwatambui.
Oh yes.
Maana nimeanza kwa kuambia alijitengenezea makuhani wa kwake, akawaweka kwenye madhabahu wafukize uvumba.
Yes.
Ndio maana nimekuambia ukipiga vita vya kiroho, kama madhabahu unayopiga vita haikutambui, ni rahisi sana kupata madhara madhabahuni.
Oh yes.
Huko mnakokimbilia, naenda kwenye maombi huko, naenda kwenye maombi, ile madhabahu inakujua. Pepo zinazotimuliwa pale zinakuvaa wewe. I'm telling you the truth. Kila mnakwenda kwenye magenge, sorry nimetumia neno gumu, ya maombi na maombezi, umesikia kuna hili unaenda, yani maombi, uwanjani kuna maombi pale. Ile madhabahu haikujui wewe, haikutambui. Wanapotimua pepo zinatafuta pa kujificha, moto umekuwa mkali, wewe ndio mgeni katika eneo, zinaingia kwako. Ukirudi kwangu Jumapili kianza kuombea unagaragazwa, mbona huyo kila siku anagaragazwa tu? Unaokotaga pepo huko. Yule ni mtumishi anasemesha madhabahu na anasema juu yako watoto wao wachinjwe juu ya madhabahu. Muulize jirani yako, unachepukiaga wapi wewe? Kwenye madhabahu zipi unahangaikaga, unapeleka kichwa kako?
Unachepukiaga wapi? Madhabahu zipi unahangaikaga?
This is how we do spiritual warfare. Ndio maana nimekuambia mimi nakupa knowledge and understanding.
Oh yes.
Unaposema I will fight a battle, have knowledge.
Oh yes. Mm.
Usipeleke kakichwa kako kila mahali kwa sababu umesikia kuna maombi wameita. Mimi nimewahi kwenda kwenye mkutano tena, walinialika kwa heshima nyingi sana. Nilikuwa nimetoka Malawi. Nikajikuta nimeingia Dar es Salaam, kuna mtumishi mmoja mkubwa sana ana mkutano pale mkubwa, na watu tunampenda, tunamfollow, tunamsikiliza. Akawa anafundisha, akatoa mfano, wakaniita nami nikaenda mbele. Kwa katika kufundisha kwake anatoa mifano na anaweka mikono sasa. Alipokuja kwangu nikasema, sorry sir. Imagine mtu na mtumishi wale wanaonekana kwenye TV, watu wote wanakuwa wanakuita akutolee mfano. Katikati ya kusema sema uniwekei baba. Hii korosho yangu unayoiona inawekewa mkono na mtu mmoja anaitwa Major Prophet Shepherd Bushiri aka Bazooka.
Oh yes. Bazooka. Mm.
Nikakata nikamwambia no, wewe umetoka kuwekea watu wana mapepo. Mimi madhabahu yako hainijui.
Aha.
Vita yote waliokusanya waliobeba, mimi ndio niende na maroho walioombea. Nikakataa mwambia no.
Out.
Watumishi wengine wakaniambia no, mstaarabu. No, no, no. Na yeye ni mtumishi mkorofi korofi Nigeria.
Aha.
Akataka akasirike pale, nikamwambia ah ah. Nikakataa kabisa. Why? Naelewa mambo ya kiroho. Kila mtumishi anapoweka mkono juu ya watu, amenunua kesi na vita vya watu wale.
Mm-hmm.
Wewe ukiona nimeweka mkono wangu juu yako, maroho yanayokuandama nimeyaita yanione mimi, yanifuate mimi. Yaani mimi ndio na moto wa kusema nayapiga na yacheza. Kwa hiyo yakiona kama huyo ndio wa fire, ni watu gani wako karibu naye tunakoweza kujibanza kuingia, yanaanza kukagua Mlawi, Mlawi, anasema haka akajaji connect vizuri kwa hapa. Kwa namuona John Mtoro Mtoro anahangaika hangaika. Kwa Mashambulizi yasiyo ya lazima. Sijui hata kama mnanielewa nyie.
Tunakuelewa, Apostle.
Have an altar, ujue mimi vita vyangu ni madhabahu ile napiga.
Oh yes.
Ukiamka usiku wa manane umeota ndoto ya ajabu, sema God of Major leo namuita Mungu wa madhabahu ile.
Oh yes.
Let me just go a bit, a bit. Mnanielewa, tunaelewana?
Oh yes, tunakuelewa.
Acha nimalize ile mstari, rudisha mstari yangu pale. The next verse, verse 2, Biblia inasema, okay, mstari wa 3. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndio ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Imagine kuhani Mlawi yuko pale anamimina. Vita vinapigwa juu ya madhabahu. Mmoja madhabahu inamjua, pamoja na kuwa ni mtu wa Mungu kijana,
Oh yes.
ajulikani na serikali na mfalme, lakini yeye anajua kwamba hii madhabahu nikimuita Mungu ananisikia.
Oh yes.
Wale madhabahu haiwajui.
Yes.
Akapitisha hukumu akasema, juu yako watapigwa na ishara itakuwa, watakapopigwa madhabahu itaanguka, itavunjika na majivu yamwagike. Maana nimelisikia. Anaisemesha madhabahu, hajamsemesha.
Yes.
Watch what the Bible says. Verse 4, Biblia inasema, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake ulionyooshwa ukakatika, wala haukuweza kurudishwa kwake.
Oh yes.
Ni mfalme yule.
Yes.
This is warfare.
Oh yes.
Kumnyoshea tu kidole kwa mkamate ule mkono. Why? Madhabahu haimjui, pamoja na kuwa ni mfalme, haimtambui.
Oh yes.
Muulize jirani yako, tukianza kushusha fire hapa, una uhakika maroho yetu yale yatakuja kwako wewe?
Tukianza kushusha fire, na hakika maroho yatakuja kwako.
Muulize kwa hasira, mwambie nitayaagiza yaje hapa.
Nitaagiza yaje hapa.
Hauogopi kwamba yatakuvaa leo?
Haogopi kama atakuvaa leo.
Atufanye mfano, mwambie yaje, yaje sasa.
Yaje, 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 yaje.
Sikia out, fire out. Unaogopa nini kama madhabahu inakujua? Ile vita yote iko madhabahuni, wanapambana pale.
Oh yes.
Mtu akikuinukia Yusufu humu ndani, una uhakika madhabahu itasema touch not, hawatakupiga.
Aha. Mine. Aha.
Yaani mtu akiinukia wivu tu akaanza kukupiga kwa maneno yake, kwa vitendo, humu humu ni mshirika mwenzio, akaanza kukutenda vitendo vya, yani anakuonea, anakusema, anakuombea maombi magumu, una uhakika akikunyoshea kidole, madhabahu inasema na kikatike.
Takatika.
Akianza kuonga pesa uharibikiwe, madhabahu inasema vyanzo vyake vya pesa vika. Hebu sema kila anayeninyoshea kidole, uchumi ukatike, nguvu zake zikatike, vyanzo vya nguvu vikatike, wanaomsaidia wapotee kwa jina la Yesu.
Kila ananyoshea kidole, uchumi ukatike, nguvu zake zikatike, vyanzo vya nguvu vikatike, wanaomsaidia wapotee kwa jina la Yesu.
Sema amina ya nguvu sana.
Amen.
Why ni madhabahu? We have, mwambie jirani yako, we have an altar.
We have an altar.
Yeyote anayekunyoshea kidole apambane na madhabahu, akutane na moto wa madhabahu, akutane na panga za madhabahu, malaika wamwandame, wamfukuzie kweli kweli, njia zake ziwe giza, ziwe utelezi, malaika wakimfukuza usiku wa manane kwa jina la Yesu.
Yeyote anayenyoshea kidole apambane na madhabahu, akutane na moto wa madhabahu, akutane na panga madhabahu, malaika wamwandame, kuzie kweli kweli, zake ziwe giza, telezi, malaika wakuzie usiku wa manane kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen. Power.
This is how you do spiritual warfare.
Oh yes.
Sio ile mnayokimbilia tunaita moto. Kwani ukisema bunduki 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 inatokea hapo? Inatokea kama ukisema bunduki?
Hapana.
Haitokei. Kwa vile vile unaweza kuleta fire fire, hakuna fire inayotokea wala moshi. Lakini kuna mwingine akisema fire, ni fire kweli.
Oh yes. Oh yes.
Natamani uwe ni wewe.
Oh yes.
Ukisema fire, fire ya madhabahu hii itokee kweli.
Oh yes.
Anayekunyoshea kidole ndani ya hiyo ofisi akatiliwe mbali kwa jina la Yesu.
Oh yes. I receive it. Amen.
Kuna watu na shida nao, wana uwezo, wana hela, wana connections, wana viongozi wakubwa, wewe uwezani nao.
Yes.
Lakini Biblia pale inasema alipomnyoshea kidole, mkamateni huyo.
Oh yes.
Badala ya kumkamata mkono ukakakaa. Anayetaka ukamatwe, mkono ukatike.
Oh yes. Oh yes.
Anayetaka uharibikiwe, uchumi ukatike.
Oh yes.
Anayetaka upoteze, mahusiano yakatike.
Amen. Oh yes.
Anayetaka ufe, afya yake ikatike kwa jina la Yesu. Sema Immediately aliyoyataja yule bwana mdogo likatokea.
Oh yes.
Ndivyo unavyopaswa kuishi wewe mtoto wa madhabahu hii.
Oh yes.
Ukiamka unalia, unasema Mungu niokoe, amenionea sana huyu.
Oh yes. Oh yes.
Leo nikifika ofisini nisimuone pale.
Oh yes.
Immediately kitokee.
Oh yes.
Unapoomba maombi jioni ya leo, kitokee mara kwa jina la Yesu.
Amen. I receive it.
Whoever does not want you to rest, may they rest in peace in Jesus' name.
Oh yes. Amen.
Utaelewa ukiwa unaenda nyumbani. Likatokea immediately. Kwa sababu gani?
Oh yes.
Madhabahu inamtambua, inamjua yule, pamoja na kuwa na yeye yuko kwenye madhabahu, ameweka na dhabihu, ameweka na anafukiza, lakini madhabahu inasema ndio sadaka yako umeiweka, ndio nafukiza, lakini sikujui na sikusikilizi.
Oh yes.
Yule mdogo aliyesema, unapojaribu madhabahu ikapasuka, ikaanguka chini, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yeyote aliyepitisha hukumu juu yako, yeyote aliyesema hutamaliza mwaka huu, yeyote aliyesema utafarakana na mwenzako, yeyote aliyesema utapoteza mali, nasimama kwenye madhabahu ya Mungu wa baba yangu, nami nasema wakati kiwe mbali, waharibikiwe, wapotee sana, wapoteze connections za serikali, wapoteze nguvu ya uchumi, wapoteze mamlaka yao, wapoteze vyeo vyao kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayesema utazikwa, ataenda yeye kwa jina la Yesu. Yeyote anayekuendea kwa waganga, uganga wake umgeuke kwa jina la Yesu. Yeyote anayetuma majini juu yako, yamgeuke yeye kwa jina la Yesu. Yeyote anayekuombea maombi mabaya, yamgeuke yeye kwa jina la Yesu. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Yeyote anayekupiga mshale, mshale huo umgeuke yeye. Yeyote anayekunenea mabaya, maneno yamgeuke yeye. Yeyote anayekutamkia laana, laana hiyo yampate mwenyewe. Yeyote anayetafuta kufukuza, afukuzwe yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Hey. Power.
Wewe ni mtoto wa madhabahu hii.
Oh yes.
Akugusaye hiyo vita si ya kwako peke yako.
Yes.
Hiyo inakuwa vita ya kwetu pamoja, inakuwa vita ya kwangu, inakuwa vita ya Apostle Mtalemwa, hiyo ni vita ya mama yetu prophetess, hiyo ni vita ya Major One.
Oh yes.
Nami katika ulimwengu wa roho naachilia majeshi ya malaika. Yeyote anayekupiga vita kwa nguvu ya madhabahu hii, vita na imgeuke, vita na imgeuke, vita na imgeuke kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Get to a point when you speak a word.
Oh yes.
Ulimwengu wa roho useme hiyo sauti naijua.
Uh-huh. Oh yes.
Mbingu zitaabike mpaka ulilolinena litekelezwe.
Oh yes.
Why you are known in the territory? Katika ulimwengu wa roho zinapigwa na wanajua yupo bwana mdogo, mtu wa Mungu ambaye madhabahu ya Mungu ameishika kwa kweli.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Yeyote anayewinda maisha yako, napangua hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayekuombea mabaya, vita mgeuke kwa jina la Yesu. Yeyote anayekufuatilia kwa siri, aibike kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Jesus, Jesus.
That's my boss. Power.
Kuna mtu huwezi kushinda naye hata siku moja, lazima mkabidhi madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Useme madhabahu yangu simama, useme madhabahu yangu nena, useme madhabahu yangu mjibu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na mimi leo naruhusu madhabahu yangu niliyokabidhiwa na baba yangu Major One iwajibu watesi wako, iwajibu wanaokuonea, iwajibu wanaokuwinda, iwajibu wanaokutakia mabaya, iwajibu wanaokuombea magumu, iwajibu wanaokuloga, iwajibu wanaokuharibia, iwajibu wanaokufarakanisha, iwajibu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Sema ee madhabahu, wajibu leo kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zao zikatike, mamlaka yao yapotee, uwezo wao upotee, nafasi zao zipotee kwa jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu, wajibu leo kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Power.
Ni vita wanaipiga madhabahuni.
Oh yes.
If you find a man or a woman anaelewa nguvu ya
Oh yes.
Yes.
Kaa mbali naye.
Mm.
Sisi tunawajua kina Nabii Isaya, Nabii Eliya, yule hata jina hajulikani, lakini madhabahu inamtambua na inamjua.
Oh yes. Oh yes. Mm.
Jioni ya leo katika kuomba kwako mpaka siku ya Jumapili, si Mungu wa madhabahu hii, sauti yake isikike rohoni, sauti yako ijulikane rohoni, sauti yako iwe na mamlaka, sauti yako iwe na uwezo kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive it. I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Unapotembea, unapopita mjini, wajue huyu anayopita tunamjua, waseme huyu anayepita tunamjua, waseme huyo msimguse, muache aende zake.
Uh-huh. Uh-huh. Tunamjua. Oh yes.
Why? Nyuma yake kuna madhabahu yenye nguvu.
Amen. Oh yes, I receive it.
Ehe, ukisoma ile mistari, mfalme aliishia kubembeleza kuomba msaada. Ukisoma hiyo mistari, ilibidi ajishushe, amuombe kijana, amwambie please pray for me. Na alipomaliza kumwomba msaada, akatoa sadaka zake. Kijana akasema hata sadaka sichukui, nimekunyoosha. Mungu amnyooshe mtesi wako wanaokulogaloga hao, ewe madhabahu wajibu kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Wajue kwamba wamemgusa mtoto wa madhabahu ya Major One, wajue wamemgusa mtoto wa madhabahu ya ICJ Arusha, ijulikane wamemgusa mtoto wa madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Neno la Mungu la kila siku kwa ustawi wako.
Sema amina ya nguvu.
Shalom.